Of the world, you step down.
Mamangu, jamani, mamangu amekukuta nini mamangu? Eh? Kwa nini Mungu ameruhusu likukute wewe? Kwa nini sio kwa mtu mwingine? Mamangu, tafadhali, naomba uamke. E Mungu, naomba msaidie mamangu aweze kupona haraka. Sina tegemeo lingine zaidi ya mamangu. Mamangu, nakupenda sana. Nakuomba uamke. Hali yangu yenyewe ni ngumu. Nitafanya nini mamangu? Eh? Kwa nini Mungu ameruhusu haya yote yakukute wewe? Eti mama, tafadhali, e Mungu muone mamangu aweze kupona haraka. Amka basi hata niangalie. Cheki mtoto wako anavyohangaika peke yangu. E mama yangu, tafadhali. Za kazi dokta.
Salama.
Samahani dokta, kuna mgonjwa wangu yupo wodini kule, anaitwa Dainesi.
Wewe ndio muuguzi wake?
Ndio, mimi mtoto wake.
Basi mama yako ana tatizo la figo. Kwa hiyo matibabu ya figo yana bei ghali sana. Yaani anagharimu pesa kubwa sana. Yaani anagharimu kama milioni 13 hivi. Usiogope binti.
Dokta, hali yangu mimi mwenyewe ngumu sana. Mimi nauza matunda tu dokta. Mimi hela yote nitaitoa wapi?
Binti, usiogope. Sawa. Umesikia cha kufanya? Wewe pambania hiyo milioni 13. Baada ya wiki moja naomba uirejeshe, mama yako atakuwa vizuri.
Dokta, mimi maisha yangu ni magumu sana. Sina uhakika wa kupata hiyo hela.
Umesikia?
Fanya fanya hata ujue kumsaidia mamangu.
Usiogope binti, mimi sina chaguo lingine na hiyo najua kazi.
Tafadhali mimi nakuomba dokta.
Sawa. Kwa hiyo wewe tafuta hiyo hela na hatuwezi tukafanya matibabu pale bila kupatikana hiyo hela. Sawa. Kwa hiyo leta hiyo hela tumuuguze mama yako.
Nipo chini ya miguu yako. Tafadhali.
Sawa.
Naomba unisaidie dokta.
Hapana, naomba ukae, naomba ukae.
Dokta, mimi nauza matunda tu.
Naomba ukae, sawa.
Sina hata uhakika wa kupata hata 10,000 dokta. Mimi hela yote nitaitoa wapi?
Binti, naomba ukae, usiogope, kaa hapo. Sawa.
Tafadhali dokta. Tafadhali. Naomba unisaidie mamangu apone, ndio tegemeo langu nalotegemea dokta jamani.
Haya basi, umesikia?
Naomba unisaidie.
Basi poa. Haya, hebu kaa, naomba ukae. Naomba ukae, kaa hapo. Binti, na mimi mwenyewe unajua hizi kazi za mimi nimeajiriwa, sawa. Kwa hiyo na hizi kazi ndo kama unavyozielewa. Hebu naomba fanya, baada ya wiki moja njoo na hiyo hela. Sawa. Mimi mama yako atakuwa vizuri. Sawa binti?
Sawa.
I try to reach you, I can't hide how strong the feeling when we dive across the ocean of my mind. My wounds are healing with the salt. All my senses intensify whenever you and
Kaka.
Marahaba, vipi?
Safi. Samahani kaka, mimi nilikuwa na shida.
Una shida?
Nani, mama yupo hospitali anaumwa sana na anahitaji kubadilishwa figo. Kama mnavyojua hali yetu, mimi sina hata hela ya kuweza kumsaidia mama. Kwa hiyo tafadhali kakangu, kwa naomba tu tukamsaidie mama, anateseka sana na anahitaji msaada wako.
Yaani kwa wepesi tu. Mimi mtu wa misaada.
Usifanye hivyo kaka, utambue yule ni mama yetu, eti ndio tuliobaki naye duniani hapa.
Nilishakwambia sina mama na sio mimi mtu wa misaada.
Tafadhali kaka, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, usifanye hivyo.
Wewe pambana uweze tududu twako tukamsaidie mama yako. Nikwambia mimi sio mtu wa misaada.
Lakini kakangu, hii ndio inayotufanya sisi tunakula mimi na mama.
Mimi ninachofanya nakula mimi na nimekwambia hivi, kwanza sitaki kelele zako.
Tafadhali.
Unanitoa tu kwenye njia. Chukua tu vyombo twako, sije nikatumwaga hapo. Ondoka basi. Ondoka na wewe, mbona mimi naongea na muda wote, chukua tu vitu vyako toka.
Sawa, Mungu atakuona. Mimi naenda.
Anione mara ngapi atakuona na wewe. Kuja kwa mama msaada, mimi mgawa misaada. Mimi nimpata shida wewe saa hizi. Oh, msaidie mama, msaidie mama, msaidie mama vipi? Samani. Hivi ndio unakoishi huko?
Ndio naishi huko.
Mbona kama sijai kukuona?
Na ni mgeni maeneo haya.
Sawa. Hivi unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani naenda kwa rafiki yangu kule chini.
Sawa, nisizungumze maongezi mengi sana kwa sababu nilikuwa sina kampani. Nahitaji kampani yako. Kama utojali ungeniachia namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana kwa muda mwingine. Andika tafadhali. Sawa. Jina ni nani amesema?
Nia.
Nia. Basi sawa, hamna shida, mimi nitakupigia baadaye.
Hapo.
Najikaza kikamanda, naogopa vya watu, tamaa imenishida oh. Shida zimeota na mizizi, mbona mtihani oh. Navumilia, navumilia.
Dada, mambo fresh kama kaa.
Poa, ndio.
Bei gani hizi?
200 na nyanya hizi hapa nauza 100 kwa 200.
Na ukituachia na hayo. Unaweza kupata hata dakika 5 na maongezi na wewe kidogo.
Samahani kakangu, unataka ndizi, nyanya, unataka ni sema nikusaidie zaidi ya hapo?
Shida yangu vyote. Na shida na wewe kuongea na wewe na pia na shida na matunda.
Sina muda, mimi nauza ndizi.
Asunta. Asunta. Vipi?
Safi safi tu,
Mbona una matunda barabarani?
nilikuwa nauza, sasa ngoja nipumzike kidogo. Je, mmetokea?
Yaani kumbe mpaka tunafika hapa hujui tumetokea wapi.
Hamna,
Shogangu na wewe kuwa zoba zoba mzidi. Muda wote matunda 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 matunda. Nimekuambia mimi mwenzako nina kazi nafanya. Unaona mdogo wangu? Nasomesha mimi. Wewe hayo matunda yatakusaidia nini?
napambana. Si unajua hali ya mamangu anayopitia sasa hivi hospitali kule.
Kwa haya matunda ndio yataweza kumsaidia mamako apone?
Najaribu kwa nafasi yangu kama nitaweza.
Shogangu, uje baadaye.
Uje baadaye nyumbani. Kuna kazi nitakuunganishia.
Kazi? Kazi gani? Maana mimi siku zote
Wewe unaniona mimi ninavyonaita? Unaniona?
ndio, maana mimi siku zote nahangaika sipati kazi.
Umeniona? Nasomesha, nasomesha. Umeniona? Wewe endelea kuuza haya matunda, afu tuone huyo mamako kama atatoka hospitali.
Kazi gani?
Wewe uje nyumbani.
Kweli kabisa?
Kabisa, kazi yani
Usiniambie.
uje.
Basi mimi baadaye nitakuja kweli.
Haya, kama
Ndio mamangu anateseka sana.
uje.
Sijali, nitafika baadaye.
Yaani kuhusu maokoto, kazi ninayoifanya mamako anapona.
Eh? Usiniambie. Alafu nitashukuru sana. Du!
Ndo nataka ucheke hivi. Sio kununa nuna tu kukaa barabarani umezubazubaa na hivi matunda sijui. Au nichukue vingapi? Twende bwana.
Alo, nashukuru sana. Baadaye nitafika. Sawa?
Usijali. Mimi nipo.
Mimi basi ngoja mimi naenda nyumbani.
Haya poa basi uwai.
Naenda kujipanga kwa ajili ya baadaye.
Uwai. Haya.
Hey, Mati.
Hey, umefika?
Mambo. Vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Natoka muda ule.
Safi. Ndio nimefika hivi.
Kwa ndio mapigo yenyewe haya.
Mbona nimevaa vizuri?
Shoga yangu na wewe umezubaa wewe. Ngoja labda nikutafutie
Nguo
uende ukabadilishe.
Kwani nilovaa haifai?
Ah, utaona mwenyewe huko. Lavu? Njoo.
Awe?
Nenda kule chumba cha wageni kamuonyesha.
Asante.
Vipi mrembo? Mbona usogea sasa je?
Wewe niache.
Shida nini dada? Hela ipo, hela ipo. Shida nini sasa?
Hela ya nini sasa?
Eh? Kwani wewe leo umekaa ndani kufanya nini?
Hela ya nini?
Wewe leo ndani umekuja kufanya nini?
Mimi nimeambiwa kuna kazi, sijaambiwa kazi yenyewe ndio.
Kazi yenyewe ndio iliyofuata.
Wewe niache wewe.
Huyu vipi huyu?
Taziba masikio hata nkisema ni bure, kikulacho kinywa kingi.
Habari?
Salama, karibu.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima.
Je, angalia unachokitaka.
Sabuni zipo? Sabuni zipo 500 500. Ni 500. Ya unga?
Eh.
Hii hapa. Napatia vipi? Si unafua?
Eh.
Asante. Nipatie ya?
Ngapi?
Asante.
Sasa watoto wako.
Sasa nitakulipa.
Sasa Yesu ungekula kabisa unabebea.
Mimi sijisikii kwa sawa.
Shida. Na ngoja nikubeba hivi.
Alafu kaka, mdogo wako yule amebebwa.
Achana nayo tu.
Sawa, karibuni.
Ah, asante.
Wale watoto wote nishai confirm, kwa hiyo nyinyi mnaweza mka muingize, ingiza, ingiza. Ah, nitakurudia.
Kupa barua hii usome, lengo langu ujue, uone kama na haki ya kuondoka, usilalamike. Wewe tafuta mbadala upashone, nilipopachana upone.
Alikuwa ni tatizo gani kwanza?
Ya dokta. Sasa sielewi shida ni nini, yaani nimekuta akiwa amezimia.
Ipo siku nitakutafuta, namba usibadilishe. Oh. Tena naandika kwa huzuni, machozi yanitiririka. Ah, sijapenda ila hali duni ndo inatutenganisha. Ah, pesa.
Mgonjwa wako hana tatizo lolote. Kwa hiyo nilivyompima ilikuwa ni labda mawazo tu yanamsumbua, ila haina shida.
Yeah, yani unajua katika hali niliyomkuta nayo yule ni wale vijana tunafanya kitu kibaya. Sasa sielewi hajazulika kwa chochote kile namaanisha.
Yaani hajazulika kwa chochote kile, yuko vizuri kabisa. Sema labda mawazo itakuwa yalikuwa yanamsumbua.
Jambo la kumshukuru Mungu, maana wale vijana ni waovyo sana.
Usiogope kijana.
Okay, sawa. Kuhusu matibabu yake maana binti simjui ila sina namna inabidi nimsaidie. Matibabu yake vipi anakaaje?
Matibabu yake yatachukua kama 30,000 hivi.
Oh, 30,000. Mpaka kuruhusiwa kutoka.
Yaani kila kitu 30,000.
Basi yote itakuwa chini yangu mimi dokta. Nakuomba tumsaidie binti apate kupata ufahamu wake vizuri. Arudi pia nadhani kama itawezekana patie namba yangu kwa keshi sina. Nitaka keshi kwenye phone. Niandike tu namba yako hapo ya simu.
Yeah.
Okay.
Imeshasajili.
Dokta nani?
Dr. Rajabu.
Okay, poa. Basi sawa dokta, mimi nashukuru sana.
Asante, karibu, karibu kijana.
Nakuomba fanya juu chini. Asante sana.
Early in the morning, I still get a little bit nervous. So I be
Lakini naona nikwambie, naomba nikuita hapa.
Kitu gani?
Kuna safari imetokea, itabidi niondoke.
Mbona ghafla hivi?
Ndio imetokea ghafla, itabidi niondoke.
Kwani usingeniambia toka jana?
Mwenye nimepigiwa simu leo asubuhi kwamba nia huku kuna mamako mdogo anaumwa, kwa hiyo itabidi niende nikamuuguze.
Hivi kwa jinsi nilivyokuzoea. Wewe unafikiri utaniacha kwa hali gani?
Ndio hivyo hivyo.
Kabisa.
Sasa tubisikiza video vyako hivi.
Niambie na mtu wako wa ajabu. Acha kunichanganya, sikia sana nikwambie kitu.
Kweli mama mtadia.
Mwenzio nitakufa bure.
Upo tu makaburi yako na nakupenda sikupendaje wenzako.
Ah, amekuwa hayo tena. Sasa mmoja kuniaga hapo tunaleta tena.
Pendi ndio. Sikupendi ama nakupenda.
Ah, basi.
early in the morning, I still get a little bit nervous. So I be fighting my anxiety constantly. I try.
Samahani dokta, nimefikaje hapa?
Nadhani ulipata mshtuko, maana kuna kijana alikuleta hapa, ulikuwa umezimia. Kwa hiyo gharama za matibabu kila kitu amelipia yeye, na ukitoka hapa kuna chenji aliniachia pale ofisini, nadhani utaifuata.
Na mamangu anaendeleaje?
Mama yako kama tulivyoongea. Kwa hiyo mimi nakusihi upambane, ukatafuta hiyo hela tuweze kumtibia mama yako. Utakuja ofisini.
So I be